Mheshimiwa na mpendwa Baba Askofu Mkuu Josephat Lebulu, askofu mstaafu wa Jimbo Kuu la Arusha, mpendwa naibu wa askofu Padre Deogratias Matika, mpendwa vikari wa Vunjo Padre Valerian Safiri, mpendwa baba paroko wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu hapa Maua, Padre Evans Mapumilio, wapendwa mavikari wa watawa, wapendwa mapadi wote, wapendwa mashemasi, Mheshimiwa na mpendwa mama mkuu Sista Christiana, wapendwa watawa wote, na kwa namna ya pekee hawa masista wa hapa Maua walio ambao wanamsindikiza dada yao, watawa wote wa kiume na wa kike, wapendwa sana familia ya Sista Calista Mtenga mlioko hapa na ambao hakuweza kufika, wapendwa waamini wote, wapendwa wa Mungu mliofika katika misa hii kwa ajili ya kuomboleza pamoja, lakini zaidi sana kwa ajili ya kumsindikiza kwa sala huyu mpendwa wetu Sista Calista. Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Kuu 2025, mahujaji katika matumaini. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo mfufuka, tumekusanyika hapa wakati huu kumsindikiza mpendwa wetu Sista Calista Mtenga katika kuelekea makao yake ya milele. Tunamsindikiza kwa njia ya misa hii takatifu, sala hii kuu katika kanisa letu Katoliki, katika imani yetu kwamba hakuna tena sala ingine ya juu kuliko hii ambayo tungeweza kumsindikiza nayo. Lakini pia hakuna zawadi ingine yoyote katika hali ya sasa ambayo tungeweza kumpa Sista Calista kuliko sala hii takatifu ya kumsindikiza katika kanisa, tukiwa tumekusanyika hivi kama tulivyokuwa tunakutana naye mara nyingi, hasa katika mkusanyiko wa sala kama huu. Baada ya kupata habari hizo, tumekuja hapa, tunarudi pale pale tulipokuwa tunakutana naye kumsindikiza. Ni jambo zuri na kubwa sana, na ndiyo maana tangu pale mwanzoni mwa ibada nikawashukuru sana kwa kufika ili kumsindikiza. Tunamsindikiza kwa njia ya ibada hii takatifu ya misa, kama vile alivyopokelewa kanisani wakati wa ubatizo na kama alivyofanya nadhiri zake mbalimbali akijitoa kwa Mungu katika kanisa, na sasa leo anarudi katika kanisa anapoitwa kwenye makao ya milele, tunarudi pale pale kumsindikiza. Ni heshima ya pekee kabisa ambayo anapata Sista Calista. Lakini ndugu zangu, kama binadamu tunafahamu sisi tulimpenda, tulimfahamu na tumeishi sana na sista huyu katika maeneo mbalimbali na katika hali mbalimbali. Alikuwa ni dada yenu, alikuwa ni mama kwa wengine, alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mshauri wa kiroho. Basi kibinadamu, tunapokuwa wakati kama huu, kibinadamu tuna maumivu, na hata mmemwona Yesu, Yesu amelia. Yesu amelia si kwa sababu anajua kwamba lililotendeka sio lizuri, anashiriki katika yale maumivu ya watu.
Maana Yesu kwa kweli alikuwa ni mwanasinodi katika maana halisi, yaani anahisi yale maumivu ya waliokuwa pembeni kwake na anayaonja, yanakuwa ya kwake, yanakuwa ya kwake, na analia, analia. Si kwa sababu yani anaona ile kazi ambayo Mungu alifanya kwa kufanya hivyo, si kwa ajili ya kutangaza utukufu wake, bali anashiriki yale maumivu ya watu, analia. Na sisi pia kwa kweli katika kipindi hiki wapendwa, tunajikuta hapo. Tunapenda kutoa pole sana, pole za pekee kwanza kabisa kwa mama mkuu Sister Christiana ambaye amepotelewa na mojawapo wa dada zake wa jumuiya yake. Lakini pia wapendwa masista wa shirika hili la masista wa Kapuchini wa Maua, poleni sana kwa msiba huu mzito uliowaangukia na uliotuangukia sisi kwa ghafla. Lakini kwa namna ya pekee tunatoa pole za pekee kabisa kwa ndugu na jamaa walioko hapa, familia yake, jamaa, majirani wa kule nyumbani kwake, jumuiya ndogo ndogo ya Kikristu ya kwake, marafiki zake wa mbali na wa karibu, tunapenda kuwapa pole sana. Tumefika hapa kwanza kupeana pole. Kwa kweli huu msiba umetokea kwa namna yake ya kipekee kabisa. Wengine tulikuwa naye katika sherehe ile ya kule St. James sio, tumekuwa naye katika ile sherehe ambayo ilikuwa na watu wengi sana. Tulikuwa naye, naye aliwaona wote pamoja na wale wengine wote ambao wametutangulia pamoja naye, tulikuwa naye. Kwa hiyo tunaporudi hapo pia, si kwamba tunatoa tu pole kwa mama mkuu na dada zake na kwenye familia, lakini pia sisi tuliokuwa pale tuna maumivu makubwa sana. Tunapeana pole, tuna maumivu kwa sababu kibinadamu ni kwa namna gani mambo yamebadilika hivyo. Mimi nilipofika nyumbani siku ile ya Ijumaa, ni Ijumaa kama leo, ile sherehe ilikwenda vizuri sana, ilikwenda vizuri sana, na tukawa tunapigiwa simu kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu, hongereni kwa hiyo sherehe, hongereni kwa hiyo sherehe ambayo kwa kweli ni nzuri, tumeifuatilia, mmeadhimisha miaka 100 ya seminari, hongereni. Kila jambo lilikuwa vizuri, misa takatifu, yani hotuba mbalimbali, mafundisho, watu, hongereni. Sasa baadaye saa 4 usiku, saa 4:30 tunapokea hiyo habari kwamba imeshatokea ajali. Sasa mimi usiku ule sikulala, na mama mkuje ilikuwaje, na wale dada zake alioacha kule Mausi je, na wale waliopona kwenye lile gari je, maumivu ni makubwa. Nilipoenda siku ile ya Jumamosi pia, Jumamosi asubuhi nilitangulia kule hospitalini kule Mawenzi kwenda kuona maumivu makubwa sana. Nilipoona kwamba wale masista waliokuwa hai bado wamelazwa kule vitandani, bado wako kwenye nguo za kitawa na yale madamu mnayoona kwenye nguo za kitawa. Halafu nikaenda kwa moja nikaomba kuingia kule ICU, tukasimamishwa pale nje na masista karibu dakika 20. Baadaye wakasema ni askofu tu anaweza kuingia na sista. Kule ndani haikuwezekana. Yule kijana, yule brother bado tunasikia anaishi, Mungu ni mwema tu, tuendelee kumwombea. Lakini hali yake ilikuwa mbaya sana, madamu yale yalikuwa bado hayajatoka, hayajaondolewa, maana ni masaa yale yale tu. Bila shaka madaktari walikuwa wanahangaika ili waweze kuwaweka sasa vizuri. Sasa kibinadamu mimi pia niliishiwa na nguvu, pamoja najifanya kwamba mimi niko vizuri katika imani na matumaini, niliishiwa na nguvu na nilikuwa naenda misa tena. Kwa kweli nimerudi kwenye gari, si kuongea tena na katibu vizuri kama tulivyokuwa mwanzoni. Ni kibinadamu si rahisi, kwa sababu tunafanya malinganisho. Tulikuwa kule kwenye sikukuu ya furaha, shangwe za ajabu kule St. James, alafu mara moja yule tuliokuwa naye iko hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, kweli kwenye tukio kama hili tumefika kupeana pole.
Kupeana pole na kufarijiana na kuwaalika wote tuendelee kumwamini Mungu na kukubali mapenzi ya Mungu. Hakuna namna yoyote tunapoweza kueleza au kutafsiri hii ajali na waliotutangulia tukasema hapana, hapa sijui kuna mkono wa mtu hapa. Hakuna hiyo. Tunarudi tu kwa huyu Mungu ambaye yani anatuonyesha mipango yake na mapenzi yake kwa namna za ajabu. Hatuwezi kusema kwamba huyu sister alivyokuwa wa Mungu na alivyotoa nafsi yake kabisa katika kuwahudumia sio dada tu, lakini wale wote aliowekwa nao katika utumishi wake kama mtawa, tuseme kwamba eti basi alikuwa na kitu na hapo sasa yani amepata punishment basi aende hivyo tu, lilitutesa mno. Hakuna. Sister ameenda vizuri tu na utakatifu wake. Kule kwenye gari alikuwa na utakatifu wake na unyofu wake na uadilifu wake. Alikuwa anasafiri kurudi nyumbani. Mungu akasema urudi, ni hapa hapa. Kwa hiyo hapa tunasemaje? Tumtukane Mungu au tuseme Mungu asante? Yaani tunaangalia msalaba wa Kristo tunasema Mungu asante sana. Lakini Mungu hapo hapo, wewe uliye Mungu utupe neema ya kupokea na tupokee vizuri positively. Yaani tuone kila kitu kwamba ni kwa kadiri ya mapenzi yake, na pale kwa unyenyekevu mkubwa na kwa udogo mkubwa tuombe neema ya kupokea na kuendelea kumwambia Mungu, sasa nipe neema ya kupokea. And what next? Sasa inafuata nini? Sasa kama mama mkuu hapa, yani angeendelea kulia tu, yani imeshatokea, panga mazishi mama. Hakuna cha kusema eti sasa atabaki mpaka lini? Ni lazima aende kwa namna za kawaida. Lazima upange mazishi. Anaamka sasa, anaita mkutano kama mkuu wa masista na anafanya communication katika hizo habari zote. Siku ile ya Jumamosi saa 11 mama ameshaniita, lakini mimi nilikuwa nimelala bado. Ameshaniita, katibu akapokea akanieleza. Mama anasema kuna habari. Nikamwambia nimepashapata habari jana saa 5 usiku father. Lakini sasa unaona mara moja ameingia kazini, anaanza kufanya connection. Hey, ni ulimwengu sasa hivi ni wa communication. Ili mambo yafahamike na sasa tufahamu what next. Mambo yanakwendaje sasa? Kumbe ndugu zangu, tuko hapo wote kwa kweli kwenye msiba kama huu tunapeana pole. Tunapokumbuka tulivyokuwa kule St. James kwa furaha, kwa shangwe, kwa furaha la juu kabisa la Kipasaka. Mara moja tukarudishwa Ijumaa Kuu. Sasa arudishwa Ijumaa Kuu amependa mwenyewe ambaye anaratibu nyakati na matukio, tutafanyaje? Pale ni kumwambia asante tu. Ndugu zangu, poleni sana, lakini poleni sana. Tumekuja kupeana pole. Mama mkuu pole sana pamoja na masista wako. Pana sauti haitoki. Pole mama mkuu, poleni sana na masista wote. Msiani mnamnunia askofu au Mungu? Hapa ni kumwambia Mungu tu asante. Muwe na imani. Sasa tumekuja kupeana pole na tumekuja kumsindikiza dada yetu mpendwa, lakini hapo hapo pamoja na maumivu ya kibinadamu, sisi tunarudi kumwambia Mungu asante. Tunarudi kumwamini Mungu na kumwambia kwamba sawa, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako yatimizwe. Na kuomba zaidi fadhila ya matumaini. Nilikuwa na tafakari. Tuko Mwenyezi Mungu amemwita Sister Calista tukiwa katika mwaka mtakatifu, Jubilei Kuu 2025. Na kauli mbiu yetu tuliyopewa na Baba Mtakatifu Francisco iliyojaa busara na hekima ya ajabu, mafundisho ya ajabu yanayodai tafakari ya kina. Kauli mbiu aliyotuachia ni hii: mahujaji katika matumaini. Mahujaji katika matumaini. Kwa hiyo Jubilei Kuu 2025.
Mahujaji katika matumaini. Baba Mtakatifu alikuwa ni mtu wa kuona mbali sana. Yeye alipotupa kauli mbiu hii, kwanza alikuwa anaona jinsi kwenye ulimwengu vita zimepamba kila upande. Watu wanauana, hata ndugu kwa ndugu, majirani. Watu wanakufa njaa, watoto wengi hakuna anayewaangalia. Haki haitendeki, ukweli hauheshimiwi. Sasa yani Baba Mtakatifu anasema pamoja na hayo yote, sisi tunasafiri, sisi ni wasafiri, sisi ni kanisa linalohiji. Sasa tunapohiji hivi, tusihiji kwa mkato wa tamaa, never. Tunahiji katika matumaini. Tusikubali giza litawale, kwa sababu Kristo ameshafufuka. Haiwezekani. Hatusikubali mahali popote. Tusikaribishe giza, yani tuomboleze eti na giza. Oh, giza, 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 giza. Hakuna hiyo. Kuna mshumaa unaowaka. Kristo mfufuka yuko hai, yuko pamoja na sisi mahali popote. Pote mbali, hata giza liko ni namna gani, sisi bado tuko pale pale. Kristo amefufuka, yuko katikati yetu na anatenda kazi pamoja nasi. Sasa Baba Mtakatifu akiwa na hiyo hekima na mwanga wa ajabu wa Roho Mtakatifu anasema pamoja na hiyo yote kwamba vita zimepamba moto, watu wanauana, kwamba haki inakanyagwa. Kweli hakuna mtu anayetaka kusikia kweli pande zote za ulimwengu, hata pale tulipotazamia. Lakini hata hivyo tunasafiri, ni kanisa linalohiji, tunatembea pamoja. Na sasa hapo mkumbuke pia nani, Baba Mtakatifu ameshatupa sinodi ya maaskofu, sinodi ya maaskofu. Kauli mbiu ilikuwa ni nini? Ushirika tena ushirika na misionari. Sasa hiyo bado tuko hapo, maana alituambia tusafiri pamoja, tumeshikana wote na maaskofu na mapadi na wagonjwa, yani na watoto na vijana, tunachukuana hivyo hivyo, tunabebana, tunatunzana. Kwa hiyo tunapokuwa sasa tunatembea, tuko njiani, tunahiji, lakini tuko kisinodi, tunatembea kisinodali, tunapeana nguvu. Kuna walio wazima, kuna wanaosukuma kwa wheelchair, kuna ambao ni wamezidiwa kabisa, ni watoto wamebebwa kwenye mabega, kuna wagonjwa wamelala kitandani, lakini kuna watawa wanaoangalia hapa na kuwapa dawa na kuwapa uji wa maziwa hapo. Tafadhali kunywa kidogo, kunywa kidogo, tunakupenda, unajua Yesu anakupenda. Na sisi tunachukuana hivyo hivyo. Sasa tunahiji katika matumaini, wakati ambapo tusahau ile roho ya kisinodi ambapo alikuwa ameshatupatia Baba. Na kwa bahati nzuri Jimbo Katoliki Moshi tuko hapo hapo. Sasa sijui mtasemaje. Si mnaona hapa tumekutana kisinodi. Kisinodi, si mnaona kabisa? Mnaona maaskofu. Tumesema kwamba wadau wa sinodi ni wanani? Maklero. Mnawaona hapa? Katika ujumla wao wapo kabisa. Wako maaskofu, mapadi na mashemasi waliopata jana tu, leo wako kwenye hapa. Wanasafiri kwenye furaha jana, wanaimbiwa huko aname anameremeta. Sasa tena vimekuja hapa leo kuja kutoa hapo safi kabisa. Tunasafiri pamoja. Tuko pamoja. Sasa mnaona hapa, mnaona kuna maaskofu, kuna mapadi, kuna mashemasi. Mnaona watawa hapa, watawa wa kiume na wa kike, si mnawaona? Mnaona waamini wa Kristo hapa kuanzia utoto wa Yesu, kuanzia makatekista, kuanzia vyama vya kitume, kuanzia halmashauri ya walei, mnawaona? Tuko hapa kisinodi. Asante Yesu. Tumekuja hapa kisinodi kumwambia dada yetu, nenda na amani ya Kristo. Tulikupenda. Na sasa kwa vile tulikuwa tunatembea pamoja, tumekuja kusindikiza kwa namna ile ile. Sasa Baba Mtakatifu anaposema tutembee kwa matumaini ni muhimu sana. Lakini anakwenda zaidi, ingawaje hakuona yote, hata kwenye matukio kama haya sasa. Yaani anatupata tukiwa tunasafiri. Sisi ni kanisa la hija, tunasafiri. Sasa matukio kama haya yanatupata, yaani kwa kweli ni ya uchungu mkubwa sana sana tu. Lakini hata hivyo tusikubali Ile hali ya mawingu meusi, ile hali ya kupoteza dira, ile hali ya kusema hata siwezi kusali sasa, sina hamu ya kusali. Hapana, tusonge mbele tukiwa tunaamini tu kwamba yote yatakuwa vizuri, maana tunatembea pamoja na Yesu. Kristo ameshakuwa mshindi. Ni matumaini katika heri, ni matumaini ya heri, ni matumaini ya heri. Tunasafiri pamoja tukiwa kwenye matumaini ya heri, liwe liwalo, lakini tunaamini tu kwa vile Kristo mfufuka ameshafufuka, yuko mkono wa kuume anatungoja, atamwaga, atapeleka huo mwanga wake mtakatifu unaondoa giza lote, na tunaendelea kusafiri kwa furaha, tunaendelea kusafiri tukiwa tumejaa ujasiri, tunaendelea kusafiri tukiwa tumejaa nguvu, tunaendelea kusafiri tukiwa tumeshikana, tumeshikamana. Kumbe ndugu zangu, hapo muone hapo pia kuna jambo. Sister ameitwa tukiwa kwenye mwaka wa Jubilei 2025. Kauli mbiu yetu ndio hiyo tunayoambiwa, mahujaji katika matumaini. Sisi ni mahujaji, lakini hata hapa tunasafiri, hata katika tukio hili tuko njiani, sisi ni mahujaji. Naomba tuendelee kusafiri kwa matumaini, matumaini hai. Matumaini sio ya kusema tu kwamba mimi nakwenda kwenda tu, nikifika hapo nitaanguka. Kuna akina mama ambaye kwa mfano tunapoanza Januari eti tumwambia mama namna gani tunamshukuru Mungu, yaani kwamba tumeanza mwaka, anasema yaani baba askofu usinione hivi nimeanza tu, lakini nakwambia mwezi wa 4 haufiki. Kweli Pasaka haitanikuta huku baba. Nani amekwambia? Pasaka itanikuta tu, munisike tu vizuri. Kwa hiyo mama, ni lini unafikiri utaondoka? Labda hapo kwenye Kwaresma hapo ikianza hivi na mimi naondoka. Sasa ajabu, yani huyo ana matumaini. Na ajabu Pasaka unamkuta yuko hivyo hivyo tu. Yaani kwa kweli sijui kama nitafika Pentekoste, jamani mniombee tu. Kwa hiyo hiyo sio nzuri. Ni lazima tusafiri tukiwa tumejaa matumaini ya Kristo. Hata katika maumivu makali namna gani, tunasema sinaadhimisha haya maumivu pamoja na Yesu. Mimi niko njiani, nasafiri, lakini sisafiri mwenyewe. Kwanza kabisa niko na Yesu. Kwanza kabisa Yesu alipokuwa ameelemewa kule bustani ya Getsemani, malaika walikuja kumzunguka. Kwa hiyo kwanza kabisa niko na Yesu, niko na malaika wanaonizunguka, niko na watu wengi mno wanaonipenda. Kwa hiyo tusikate tamaa, tusafiri tukiwa na matumaini. Na hata hili limetokea ili tuimarishe matumaini yetu kwa Kristo mfufuka. Matumaini yetu kwamba bado neema zinamiminika juu yetu kama vile zilivyomiminika kule St. James ule wakati wa misa, ule wakati wa shangwe, na hapa neema zinamiminika. Tumpe Mungu sifa na utukufu. Kwa hiyo ndugu zangu, ningependa tukio kama hili linapotokea tukiwa kwenye safari hii ya sinodi ya matumaini, tusikate tamaa. Tuendelee kusafiri pamoja na Yesu na tuendelee kusafiri tukiwa tumeshikana. Tukiwa tumeshikana. Angalia hapa tu. Hata mimi nilipoingia hapa kanisani, yani kwa kweli kwanza nimepata ahueni. Nimemwona baba askofu. Nikasema sasa afadhali tuwe wawili. Yaani baba askofu mkuu sasa atahubiri au atasali misa, mimi hapa nimeshapungukiwa. Lakini nilipoingia tena kanisani, unaona watu wamejaa. Yaani mara moja, unakuwa na oh Jesus, thank you so much. Naona watu, kaka, ndugu, jamaa wako hapa. Wote wamekuja kwa ajili ya huo mmoja tu. Sasa tungeuliza, wewe Sista Calista, who are you? Unapata heshima hii. Kanisa limekusanyika kwa ajili yako. Ndiyo, maana tunasafiri kisinodi. Tunasafiri tukiwa tumeshikana. Kwa safiri tukiwa tumejawa na matumaini, na tusafiri kama jumuiya. Mahali popote tulipo, tusafiri kama jumuiya, tusafiri kama parokia, tusafiri kama jimbo. Sasa ndugu zangu, tunapoenda kwenye masomo ya leo, pia kweli nimefurahi pale kuna maneno, pamoja na kwamba haya masomo tunasali mara kwa mara, Paulo anatuambia katika lile somo tulilolisoma kwenye hiyo sura ya 3 mstari ule wa 20 mpaka 21, anasema sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Wenyeji wetu uko mbinguni. Wenyeji wetu uko mbinguni. Halafu tena sisi mambo yetu anayefahamu ni Kristo, ambaye ataubadilisha unyonge wetu uwe katika mwili wa utukufu kama ni wa kwake. Bado tena kuna matumaini pale. Sisi wenyeji wetu huko mbinguni, na mpendwa wetu ametangulia mbinguni katika hali hii. Wenyeji wetu huko mbinguni, anaenda kwenye makao ya milele. Sasa unajua, tungefahamu uzuri wa huko kwenye makao ya milele ulivyo, yaani kwa kweli tungeonyeshwa kwa mara moja tu hapa, kila mtu angesema jamani, Mungu naomba kuhama, naomba kuhama, naomba unilete basi mara moja huko. Sasa ameenda huko, wenyeji wetu huko mbinguni. Tunasafiri na baadaye tutafika kwenye kikomo cha dunia hii, tunaingia kwenye huo wenyeji wetu wa daima, permanent domicile. Waingereza wanasema ni permanent domicile. Yaani unakwenda pale unapoishi daima, si kuhamahama kama tunavyohamishwa. Kunakuwa hapa kituo hiki unaambiwa unaendeke, unaambiwa sasa kule hakuna kuhama, ni permanent, ni nyumbani kwa kudumu, na unadumu katika hiyo hali ya milele, katika hiyo hali ya milele. Yale matumaini, ulikuwa unasafiri kwa matumaini, sasa unaona hali halisi, unaishi hali halisi, sio matumaini tena. Unaiadhimisha hali halisi, unamwona Mungu uso kwa uso. Sasa huyu mpendwa wetu Sister Calista amependelewa na Mungu akaitwa huko, na ndiye tunayemsindikiza leo. Ndugu zangu, tuendelee kuelewa pia kwamba tunapokuwa hivi hapa tuinue macho, tusije tukabaki huku tukafikiri sasa huku ni kwetu. Tunasafiri, tunasafiri, ndio maana tunasafiri. Huku sio kwetu, tunasafiri kwenda kwenye wenyeji wetu wa daima wa milele pamoja na Utatu Mtakatifu. Lakini Yohani anatuambia katika ile sura ya 11 mstari wa 32 mpaka 45 tumesoma pale, kuna jambo ambalo linahitaji tafakari pia, na lazima tuombe neema ya kukomaa. Yaani Yesu anamwambia Mariamu, sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Sikuambia. Kwa sababu tangu pale mwanzoni Maria anakataa, yuko bado katika ile kibinadamu. Nasema kaka yangu amekufa, na kama ungekuwa hapa hangekufa. Sasa Yesu anamwambia, lakini hata sasa si atafufuka? Sema hapana, mimi najua kwamba, lakini yani ungekuwa hapa angekufa. Yeye anang'ang'ania tu kwamba Yesu angekuwepo, na anaona kwamba hakuna tena jambo lingine linaloweza kutokea kama Yesu ameshachelewa kufika. Ungekuwa hapa. Lakini anamwambia amini, amini. Sasa Yesu anamwambia pale pale anapotaka kumuita Lazaro atoke kule kaburini, anamwambia sikuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Ndugu zangu, ni lazima tuombe neema ya imani. Tujiimarishe katika imani thabiti kwa Mungu, imani thabiti kwa Yesu, imani thabiti katika kweli za kiinjili za kiwokovu. Tusijiachiachie tu hivi, maana hii inatupotezea dira ya kusafiri. Ni lazima tuombe neema ya kuwa na matumaini sahihi tunaposafiri, lakini hapo hapo na imani ya kina kwa Mungu, imani ya kina katika kweli za kimungu, kweli za kiuokovu, kwamba Mungu anasema hivi, mimi sina sababu ya kuona vingine, naamini hivyo hivyo. Sasa Mariamu basi anaona miujiza. Sasa anasema Yesu anapofika pale, yeye anafikiri kwamba anamsaidia Yesu. Mariamu anafikiri anamsaidia Yesu. Yesu anasema mmemweka wapi? Anasema yani, kwa nini unataka kufahamu tumemweka wapi? Sema ondoeni hilo. Sema, yani ananuka. Ananuka sasa, ni hopeless case. Yani haiwezekani tena. Kwa nini usifanye mambo mengine tu?
Yaani hii ni siku ya nne, usituharibie hali ya hewa hapa Yesu tafadhali. Yesu hakuharibu hali ya hewa. Anamwambia ananuka. Kwa hiyo sasa wewe unaposema hilo jiwe liondoke una maana gani? Lakini sikukwambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Sikukwambia, na utauona sasa. Ondoeni jiwe, akatoka. Lazaro toka huku nje, akatoka. Lakini bado pale unaona bado wanahangaika, ni kama sasa walipomwona ametoka, wengine tena wanahangaika pale, ni kama wanataka kumwambia rudi huko, we ni nani? Kuna mambo kama hayo. Yesu anasema mfungueni, acheni aende zake. Pale kuna maneno labda pia ni kama huku kuna watu wengine wanaogopa kupita makaburini, eti wanasema eti kuna watu wataamka wakushike. Wataamkaje bwana? Yaani huo ni upumbavu. Wataamkaje wafu wakushike bwana? Na siku hizi, zamani watoto tulikuwa tunasali sana makaburini, lakini siku hizi wanaokwenda makaburini wachache sana, maana kuna familia nyingine ambazo wana hiyo dhana potofu kwamba mkienda sali makaburini unaweza kuwa unasali hapo, mguu mmoja unashikwa, unavutwa huko, unaishia. Upumbavu huo, haiwezekani. Tuwe na imani. Sasa unaona hapa ni kama anataka kumwambia sasa unakuja huko umeshakufa, unakuja kufanya nini? Ni kwa nini Yesu anasema mwacheni aende zake? Ni kama anataka kumrudisha kule bila shaka. Hawataki kubali mpango wa Mungu. Sasa ndugu zangu, hapa kuna maneno. La kwanza ni waombe tu, mimi na sisi wote tuombe neema ya kuimarika katika imani ya kweli kwa Mungu. Tujiachie tu kwa Mungu. Kuna maumivu makali. Kuna wakati mwingine pia yani muda unakwenda hivi kwamba unaona kwamba yani hata akumbuki tena ndicho. Tuombe neema ya kudumu tu katika matumaini. Namna neema ya kudumu tu katika kuamini kwa Mungu. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Anaweza. Yeye ni mwanzo na mwisho. Na tunasali sana kwenye Zaburi. Ni kwa nini hatushiki jinsi tunavyosoma kwenye Zaburi? Tunasali kwenye Zaburi mara nyingi ukuu wa Mungu, kwamba bila Mungu nyinyi hakuna Mungu mwingine. Waambie wote wanahangaika, kuna Mungu mmoja tu, wote watapiga goti kwa mimi. Mungu ni mmoja tu. Ni kwa nini na sisi hatubadiliki, tunaendelea kuwa na vimiungu miungu na visanamu sanamu vingi vingi tu na mahangaiko mengi? Tuamini kwa Mungu. Tukiamini kwake, hatutapata shida. Hapa tuamini kwa dhati. Mwenyezi Mungu amependa Sister Calista aondoke hivyo, na tungepaswa kumpigia makofi na vigelegele, maana analolifanya Mungu ni safi, takatifu na la kiwokovu. Mungu hakosei. Kwa hiyo tuendelee kuwa na matumaini kwa Mungu na tuendelee kuomba neema ya kusimama imara katika imani kwa Mungu, kwa Yesu. Kwa sababu Yesu anamuonea Martha huruma. Sasa sikukwambia kwamba ukiamini utaona mambo ya ajabu? Je, hujui hapa kwamba kuna Mungu? Basi yani kama we uamini utaona. Sasa sijui kama Martha alipomwona Lazaro ameitwa, sijui kama alipiga magoti hata abudu miguu ya Yesu, sijui, maandiko matakatifu hayasemi. Lakini pale ni kwamba ameshashindwa. Anasema usifungue kaburi. Kwanza alimwambia kwamba usihangaike, hii ni siku ya nne. Alafu tena anamwambia yani kaburi hilo wasiondoe hilo jiwe, hapa utaharibu hali ya hewa. Ameshaona kwamba hakuna hali ya hewa, badala yake uzima umetoka, ametoka nje. Sasa wanakuwa tena na wasiwasi, wanataka kumwambia arudi kule kaburi. Anasema mwacheni aende zake, aende hivyo. Na sisi tumwache Sister Calista aende. Tuache kumtesa tesa sasa, kumuita na kulalamika. Tumwambie Sister Calista, nenda kwa amani Bwana ukatuombee, na sisi tunakuja. Tuache. Na wengine bila shaka wanahangaika, sasa nani atanionyesha tena kila kitu? Nani ataniambia Sister Calista yuko hapa, yuko hapa? Kwani Yesu ni tajiri, ataweka wengine. Tumwache Sister Calista aende, tusianze tena kutafuta mambo mengine atakayomfanya asipate raha huko. Mnamuitaita na yuko kwenye ulimwengu wa raha, ulimwengu wa mwanga. Tumwache aende kwa amani, tumwachie asafiri kwa amani, na sisi tushughulikie ya kwetu. Yeye ameenda kwa amani, ameenda kwa amani. Alikuwa ni mpenzi wa Mungu, mpenzi wa Mungu, mpenzi wa Mungu, mpenzi wa kanisa, Na ishara wazi ndio hii hapa. Hili ni kanisa la Kristo, limekuja kwa mpendwa wao ambao ameitwa. Ni lazima tujiulize, huyu alikuwaje? Amegusa mioyo ya watu, si kwa sababu amepata accident ya gari, ni kwa sababu alikuwa mpenzi wa watu. Kwani ni watu wangapi wanapata accident? Ndugu zangu, tumuombe Bwana Yesu atuzidishie imani. Na sisi Yesu anasema hilo kila wakati tunapokuwa kwenye mahangaiko. Siku, yani hujui mimi kwamba ni Mungu, lakini mbona nimeshakwambia katika sala ulipokuwa unasali kwamba uamini, ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu maana yake ni maajabu ya Mungu, ni makuu ya Mungu, ni mambo ambayo huwezi kuyaeleza kibinadamu. Kwa hiyo katika msamiati wa kibibilia, mwanabibilia hana namna ya kusema, anasema daima utukufu wa Mungu, sifa na utukufu kwa Mungu. Sasa tusemeje tena? Hatuwezi. Utukufu wa Mungu, yani ukuu wa Mungu, maajabu ya Mungu, mshangao wa Mungu. Tukiamini ndugu zangu kwa dhati kwa Yesu na kwa Mungu, tutaona utukufu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.